Wizi wa mtandao. Kwenye Fake Zone ya leo Jumatano kutoka Duka Huru nikufundishe kuhusu wizi wa mtandao au kitu kinaitwaga phishing. Kuna wezi wengi sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii na hawa wezi wana staili nyingi sana za kuiba. Katika moja ya staili ambayo hawa wezi wanatumia kuiba ni kukutumia linki za kukutamanisha kitu. Asipokutamanisha followers, atakutamanisha kuna zawadi umeshinda. Asipokutamanisha zawadi umeshinda, basi atakutamanisha labda kuna safari ya kikazi na kadhalika. Sasa katika kitu ambacho uwe makini ni kwamba kuna linki zinatumwa kupitia hiyo Instagram DM. Zile ni fake. Hakunaga Instagram wanakutumia DM. Hawatumi Instagram, hawatumi DM. Namba moja, namba mbili, utatumiwa email eti sijui kuna zawadi umeshinda au labda tutakuongezea followers. Hiyo ni uongo. Wanakufishi, wanataka kuibia. Namba tatu, kuna wale wanaotuma hadi kwenye message kawaida, message kabisa, bonyeza hii linki unifuate nikusaidie kitu fulani, pia ni uongo. Kwa hiyo cha kusisitiza kwenye Fake Zone ya leo ni kwamba kuwa makini na linki zinazotumwa na linki ambazo unazibonyeza kuzifungua, kwa sababu siku hizi wezi wamedevelop sana, hasa nchi zetu za Afrika tumesha develop, vijana wengi wamesoma teknolojia na wanajua masuala ya email phishing, wanajua masuala ya scamming na kadhalika, na watakutamanisha katika vitu unavyovipenda. Kama wazee wanavyosema, ukicontrol njaa yako na unaweza ukacontrol maisha yako, lakini pia kwenye mitandao ukicontrol tamaa ya kufanikiwa haraka, kuona followers wengi haraka, kupata hela haraka, pia utafanikiwa. Nimesemaje hapo? Ukicontrol njaa yako na nini? Until next time, hii ni Fake Zone ya Duka Huru. Peace.